Nafikiri wakati mwingi wa kuongea sisi, na sijaongea na waandishi muda mrefu, mambo mengi yametoka, lakini huwa siongeaji kama hakuna jambo sahihi linakufanya mtu ufike mbele ya waandishi na uongee. Kwanza niwashukuru CRS kwa kuniona na kuona wanaweza wakafanya kazi na brand ya Mwijaku. Pili, lakini niwashukuru kwa ukubwa wao wa kampuni yao, lakini ukubwa wao na makampuni waliofanya kazi, wanaofanya nao kazi yamenishawishi. Mimi Bwana Rama, mwanzo wakati wenzako wananitafuta kule, nilimuuliza tu mmeshafanya kazi na makampuni gani? Makampuni mliofanya nao kazi yalikuwa vishawishi kwangu mimi ya kusema naweza nikafanya kazi, kwa sababu siku zote vijana ambao tayari tumetengeneza brand zetu huwa tunapenda kufanya kazi na kampuni ambao ni brand nazo zimejitosheleza, ambazo zina uaminifu mkubwa. CRS ni miongoni mwa kampuni ambayo mmeonyesha uwezo wenu, lakini pia mmeweza kufanya kazi na taasisi ambazo zinatambulika duniani. Pure Fit Out hapo, JF Flynn, Rota ni kampuni ambazo kubwa na nyinyi mnashirikiana nazo. Inawezekana kwa Tanzania mimi nikasaidia mkapiga step, lakini kwa upande wangu na mimi nimeona opportunity kupiga step, kwa sababu kuna baadhi ya makampuni pia huwa nilikuwa naangalia kwenye ma TV, kwenye ma website, lakini nilivyoona mpo nayo karibu kwangu mimi ni advantage. Huwa mimi sikubali tu ubalozi kama ubalozi, kwa sababu unaweza kukutana na ubalozi mtu akwambia njoo hapo uoshe vyombo, uwe balozi wa kuosha vyombo. Ni kutokana na ulivyojiweka na unavyopeleka idea yako na wao wanavyokupokea. Kwangu mimi kupo utofauti. Kwanza nishukuru mmeona jicho la upekee kwangu. Baadhi yenu japo tulikuwa na competition ya watu wengi, wapo wasanii wengi ambao tulikuwa nao, lakini mpaka riziki ikaanguka kwangu, mimi nishukuru. Lakini huu niwaambie waandishi wa habari, ndio utofauti wa kutengeneza brand na kuikuza, lakini na kutengeneza jinsi gani unaweza ukasaidia taasisi. Kuwa balozi sio kukaa mbele na kusema tu au kupost kwenye social media. Utofauti wa watu wanashindwa kuelewa, balozi sio kila siku kuamka asubuhi kupost, no. Balozi ni jinsi gani utatumia fame yako, umaarufu wako, jina lako au brand yako kupeleka connection kwenye taasisi uliokuwa nayo. Wanasema interdependent. Yaani wao utawategemea lakini na wao wanakutegemea. Jinsi gani unaweza ukasaidia ukawapelekea connection na wao wakafaidika na wewe ukafaidika. Hilo ndio kubwa ambao hatujui, ndio tutakuwa tunajua tu yule balozi wa fulani anatakiwa aposti. Mimi kwenye akaunti yangu kuposti nikipenda, lakini kikubwa nawatengenezea connection, na hilo ndio kubwa. Tumeona wasanii wengi na kila mtu ana njia yake ya kufikisha ujumbe. Mimi peke yangu, mimi njia yangu tofauti kidogo imekuwa sana ya kushirikisha ujumbe wangu kufikisha kwenye zile taasisi ambazo wewe unahitaji kuwa nazo connection. Siwezi kusema ni mshike labda mtu fulani, bwana kuna taasisi hii hapa fanya nayo kazi, no. Naangalia ina tija na wewe unaweza ukafanya naye kazi, kwa sababu sio wote watafanya kazi na CRS, kwa sababu wengine kutokana na mazoea yetu tulioishi unakuta inakuwa na ugumu. Lakini mimi nitaangalia taasisi ambazo kwa namna moja au nyingine CRS ni madhubuti kufanya nao kazi, ambao haitakuangusha wewe wala wewe hautawaangusha wao. Hilo ndio kubwa kwanza. Kwa hiyo kwa hili mimi niseme alhamdulillah. Unaposema alhamdulillah, manake milango imefunguka. Unaposema mlango umefunguka, ni riziki imefunguka. Kutafutwa, kukutanishwa na kampuni kubwa ambayo wameanzia Ireland ni taasisi kubwa na wamekaa wamefocus, wamekuona mtu kama wewe, kwangu mimi ni advantage. Na hii inafungua milango kwa wasanii wenzangu, niwaambie tu inawezekana ndani ya mipaka na nje ya mipaka. Lakini kwa namna hii moja, ukiweza kujichunga, ukiweza kutengeneza njia zako, ukiweza kuhakikisha kuwa unafanya kitu sahihi. Mimi pia nimshukuru Mheshimiwa Waziri Bwana Bashungwa, waziri wa Habari, Sanaa, Michezo, kwa sababu ni miongoni mtu mmoja wapo mkubwa sana. Alikuwa ananiambia kabla ndugu zako kule wakati wamenicheki, cha kwanza nilimkimbilia waziri kwanza, mimi na mawasiliano mazuri, nikamwambia waziri, kuna kampuni hii ipo nje 1 2 3 4 imenicheki, lakini kuna kawaida uje katikati hapo kulikuwa na utapeli tapeli. Bwana Mheshimiwa Waziri alijaribu kufuatilia makulifuatilia kwa karibu, nilikuwa nimekuficha wewe hapa, lakini Mheshimiwa Waziri alifuatilia na akaona hapana, hapa Mwijaku hawa wako serious. Sasa kwa sababu wapo serious, naomba ufanye nao kazi kwa makubaliano yenu nyinyi. Kwa hiyo nimshukuru Mheshimiwa Waziri wa Habari kwanza kwa jitihada zake juu yangu, maana nilivyomfikishia hakukaa chini tu, alijaribu kufanya uchunguzi wake kwa kadri ya uwezo wake, na baadaye akaniambia hao unaweza ukaendelea nao. Hiyo kwa niseme asante, lakini pia nimekusurprise kwa leo pia nikwambie tu Mheshimiwa Waziri alinifuatilia kwa sababu niliogopa kukurupuka kuingia tu kwenye kampuni hujui. Siku hizi kuna kampuni nyingine unasikia kampuni imeanzisha lakini uko Ulaya ni wahujumu uchumi, au uko Ulaya huko labda wamekwepa kodi. Sasa kwa taifa letu sisi tunaongozwa na mama. Mama anahakikisha kuwa Watu wanafanya kazi katika milengo sahihi. Kwa hiyo nilimshirikisha Mheshimiwa Waziri na ameniambia, akanipa go ahead, akaniambia hao fanya nao kazi. Ingia nao mkataba wewe mwenyewe utakaoridhia nao, lakini mimi nahisi wako vizuri, hawana shida. Nimshukuru kwa hilo. Lakini la pili niwashukuru wa Tanzania kwa kuiamini brand ya Mwijaku. Kwa nini? Kwa sababu tunaitana kama hivi, tunakaa pamoja, tunazungumza, na hii iwe tija kwa wasanii. Tumemsikia jana viongozi mbalimbali wa serikali wanaongea kuwa tukiweka focus zetu kwenye vitu vya maana, tukiweka focus zetu kwenye kazi ambazo zinaleta tija kwa taifa, lakini pia na kwa individual, yani mtu mmoja mmoja, kwa sababu kuja kwa hii kampuni maana yake serikali itapata kodi, lakini mbali ya serikali kupata kodi, sisi tutapata riziki, lakini Watanzania wenzetu wengine watapata ajira. Kwa hiyo ni sehemu ambayo ya connection, mimi nasema alhamdulillah. Kwa hiyo ombi langu kwa wasanii, yamekuwa yamepita mambo mengi, vitu vingi. Kwa hiyo inabidi lazima wajue wanaweza kusimama vipi na kuhakikisha kuwa wanafikia malengo kwa taasisi wanazozitumikia kazi. Hilo ndio kubwa kwangu. Mimi naombe waandishi wa habari, hapa ndio sehemu pekee ya kufikisha ujumbe hasa kwa wasanii wenzetu au watu maarufu. Mtu maarufu lazima ujue unautumia vipi umaarufu wako. Unapotumia umaarufu wako kwa ajili ya tija ya taifa lako, na wewe mwenyewe na familia yako, inaleta raha. Tumeona wasanii sasa hivi wanahangaika, wanakuwa busy na vitu ambavyo nonsense, naweza nikasema, na wanisamee kutumia neno la nonsense, ambao wako busy kwa kitu ambavyo havileti tija kwa jamii. Msanii unakaa unatumiwa. Tumeona wasanii wengi ambao mtu msanii yuko radhi kusimama kumwambia mtu fulani, mimi namtegemea Mungu na uwezo wangu Mungu ananipa. Lakini unaweza msanii akasimama akamwambia mtu fulani naomba hela 40 ya mtoto, au mtu fulani naomba kitu fulani, na wapo baadhi ya watu wanajiweka umungu mtu. Yaani wewe fanya hiki, mimi niombe mbele public nikupe. Kwa hiyo tukumbushane kuwa unatakiwa usimame katika misingi yako, muamini Mungu, lakini tutende mambo mema. Naposema tutende mambo mema, tupo kwenye mfungo wa Ramadhani. Kwenye mfungo wa Ramadhani, kama kwa wale wasanii Waislamu wanaweza kutumia mfungo huu basi kumuomba Mungu maghfira. Naposema maghfira, kumuomba Mungu msamaha. Unapomuomba Mungu msamaha, basi unapata msamaha wa kusamehewa. Na jamii, Mungu akikusamehe, manake na jamii itakuwa katika nafasi ya kukusamehe. Mimi napenda kunukuu hadithi moja ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema idha mata ibn Adam inqatalu amaluhu illa min thalatha, anapokufa mwanadamu zinakatika mali zake zote isipokuwa vitu hivi vitatu. Wanasema sadaqatu jaria, sadaka yenye kuendelea. Sadaka yenye kuendelea ni ipi? Inategemea umeacha kitu gani ambacho kitaendeleza. Unaweza ukawa unasema, mfano unaweza kusema labda nimejenga msikiti au nimepanda mti, au labda kwa wasanii unaweza kusema labda nimetoa mchango fulani katika jengo ambao la ibada. Hii ni sadaka yenye kuendelea. Lakini kuna baadhi wanashindwa kuona vitu kama hivi, opportunity kama hizi hawazioni. Unakuta yuko radhi kutumia umaarufu wake kufanya vitu vingine vya kipumbavu, kutumia umaarufu wake kumgandamiza msanii mwenzie, kutumia power yake au kutumia nguvu alizokuwa nazo basi kumpoteza msanii mwenzie, alimradi asiwe katika ramani. Mimi nikwambie tu, riziki inapangwa na Mungu. Huwezi kutumia nguvu kuondoa riziki ya mtu fulani ili asipate. Riziki inapandwa na Mungu. Kwa hiyo mimi naomba waandishi wa habari tufikishe ujumbe, tuisupport kampuni yetu, tujue jinsi gani tunaweza tukafika mbali, kwa sababu baadhi yenu hapa mna wadogo, mna ndugu, mna jamaa, hawana kazi, wamesoma, lakini kupitia kampuni hii wanaweza wakapata kazi na wakapata riziki wao na familia zao. Hilo ndio kubwa. Kama kuna maswali yoyote juu yenu, basi tunawakaribisha maswali yenu.
Swali kubwa ni tunajua umepata ubalozi. Moja ya shughuli kubwa ambayo balozi huwa anahusika kwenye kufanya ni kwenye kwenda kufanya baadhi ya activities kwenye kupitia hiyo kampuni ambayo imempa hiyo. Tunaona kampuni hii inahusika na masuala ya usafi.
Ndio
Wananchi wamtegemee Bwana Mwijaku ataenda kusafisha ofisi ama nyumba za watu pindi wanapomhitaji kama balozi, kwa sababu watu watavutiwa bana, kumbe ile kampuni anafanya Mwijaku, mimi nataka Mwijaku aje afanye usafi kwangu.
kabisa. Yani unapokuwa balozi, kuna wanasema kuna on ground activities. Tunaposema on ground activities ni zile shughuli za direct moja kwa moja ambazo taasisi inazifanya. Kwa hiyo tegemea mimi kuniona nikishika fyagio, tegemea mimi kuniona nikishika tambara la deki, lakini japo wao wana vifaa vizuri, wana vifaa yenu yale, ningependa mimi nikija mnipe la deki, japo nyinyi mna vifaa yenu. Kwa hiyo tegemea mimi kuniona kwenye kampuni yote ambayo itakuwa imeingia ubia na taasisi yetu hii, basi na mimi nitakuwepo. Kwa hiyo juzi nilikuwa Zanzibar jengo la Mwanakombo, binti Michezani Mall.
Michezani Mall.
Nilikuwa pale na miongoni mwa vitu nilivyovifanya pale nilikuwa nimeenda kufanya usafi kwenye lile jengo. Kwa hiyo kwa watu wa Zanzibar walikuwa wameniona nimeshika ufyagio, natoa buibui, Kwa ni sehemu moja hapo ya mkataba wangu, on ground activities. Na mtegemee huko kuniona. Ndio maana nilisema msitegemee kuniona kwenye kuposti kampuni ya dini na usafi. Mimi sifanyi si promote au sitangazi kampuni in a local way. Kuposti kila mtu anaweza akaposti. Video pia unaweza ukaposti kwako, lakini mimi nakwenda on ground kutumia brand yangu kama sehemu ya taasisi. Kwa hiyo watu wategemee kuniona maeneo hayo. Hiyo bila shaka.
Kuna dau linaongezeka ama ni kwa kile malipo yale yale ambayo analipa mtu mwingine?
Mimi dao langu walonilipa hawa linaniruhusu kwenda kule. Kwa wao bando zao na package zao hazinihusu mimi. Hiyo itabidi ajibu yeye. Lakini mimi mkataba wangu natakiwa niende sehemu ambayo nitahitajika. Alimradi tu tumepeana muda wangu, kwa sababu mimi ni mwajiriwa wa taasisi kubwa Clouds. Kwa hiyo nimemwambia saa 4 mpaka saa 7 kidogo hapa kwa sitapatikana. Ila kuanzia saa 7, 8, 9, 10 nitakuwa napatikana. La kwa hiyo kwenye dao kuongezeka ule mteja sidhani. Mimi na mimi naomba kama mteja atasema bwana namba nisafishwe na MWIJAKU, msiongeze dau. Kwa sababu mtakuwa mmemkalifisha ule mtu.
Sawa, na kwa familia yako vipi umejiandaa? Kwa sababu kwa upande mwingine linaweza likatumika kama fedheha. Mtu alikuwa na tofauti na wewe, lakini amegundua sasa hivi unaweza kufanya usafi, basi anaiambia kampuni namtaka MWIJAKU aje nidekie kwangu. Wewe ni baba mwenye watoto na mke.
Mimi kwanza naangalia kwenye akaunti yangu. Yaani kikubwa nachonga kwenye akaunti yangu imeingia ngapi.
Haijalishi utamdekia.
Yaani ikishaingia kwenye akaunti yangu, mzigo wangu, mkataba wangu nimeridhika nao. Hayo mengine wameanza wanakwambia wamesemwa mitume na wameweza kufikisha ujumbe kwa maswahaba, na sisi leo dini tuko nazo. Ukiafuatilia kusemwa, nimeanza kusemwa sijazaliwa. Nimeanza kusemwa na majini nikarushiwa na watu wakataka kuniua, lakini wameshindwa. Kwa sababu gani? Hadha min fadhli rabbi, hizi ni miongoni mwa fadhila za Mola wangu. Kwa hiyo lazima nifanye vile ninavyotaka kufanya, alimradi watoto wangu, watu wa ahlal baiti wanakwenda chooni.
Sure. Vipi Baba Levo ndo angetaka ukamdekie kwake sasa?
Anapakukaa sasa, kwa sababu useme nende kwa mtu anapakukaa, kwa sababu mtu tu usafiri hana, anapakukaa kwa sababu lazima vitu vingine sawa, kwa budget tunazoenda nazo hao kama tesa, kwa sababu naogopa, kwa sababu hata rate card anaelewa, ukimwambia rate card anazielewa kwanza, kwa sababu lazima tukubaliane.
Hata geto hilo hilo nyumba ya kupanga.
Yaani mwambie bwana tuna rate card, neno rate card anaelewa. Maharamia inatoka soon, na ni ule ni wimbo ambao wa kuelimisha na naifanyia na video kabisa. Kikubwa nilichokuwa nafanya ile ni teaser, nimeona mapokeo yake. Kama ulikuwa umesikiza Clouds FM leo tena jana, ulisikia teaser na mapokeo yakawa makubwa kule leo tena. Kwa hiyo kama kule leo tena redio ambayo inasikilizwa Tanzania na nje ya Tanzania, kwa hiyo imenipa hamasa na kushuti na video. Kwa hiyo miongoni mwa sini za video nitakazoshuti ni za kufanya usafi. Kwa hiyo ndio maana nikaichelewesha kwanza, hawa bana walikuwa subiri wamalize. Kwa hiyo watu wategemee waone ile sini za kufanya usafi. MWIJAKU yupo. Maharamia ni wale wote ambao hawana nia njema na wenzi wao. Maharamia ni watu ambao wako tayari kujinufaisha wao kupitia watu wengine. Maharamia wale watu ambao wadhalimu, hawakubali mwenzao kama amefanikiwa, wao wanawamvuta, wanatumia njia yoyote, na tusiwafiche. Tuna maharamia wengi lakini wanajifanya ni wanyenyekevu. Tuna maharamia wengi ambao wanajifanya wao ni wema mbele, wakikaa mbele ya kamera, mbele ya mic wanajifanya wanyenyekevu wazuri, lakini ni maharamia madhalimu wakubwa. Na ninawaambia mwezi huu wa Ramadhani tunafanya kunuti na dua. Mimi mwenyewe nitafanya. Kama wataumaliza umwaka biidhnillah, lazima waaibike. Kikubwa, unajua ukubwa wa Harmonize, mipango ya Harmonize na endorsement ambazo amepata Harmonize, hata ingekuwa binadamu yoyote lazima uogope, hasa mwenye sekta ambao mpo mnalingana, lazima uogope. Hata ingekuwa mimi lazima ningekuwa na dukuduku na wivu. Binadamu ameogopa, lakini ukiwa na hofu ya Mungu ule wivu utauacha, utampongeza. Kwa hiyo endorsement ambazo Harmonize alikuwa amezipata, endorsement ambazo Konde Gang wamezipata, lakini mipango ya Konde Gang pamoja na Harmonize ilikuwa ni mikubwa mno, ambayo baadhi ya lebo zilikuwa haziwezi kuhimili. Baadhi ya lebo ambazo zilikuwa haziko tayari kwenye kufanya competition na wao, wakaona njia pekee ni wao kumdestroy psychologically. Lakini baada ya kutumia ujanja wao, walikuwa kutumia hofu ya kumdhurudisha nyuma ili waweze kufanikiwa, wakaona wakaangukia pua. Kwa nini waliangukia pua? Baada ya kumuaffect Harmonize na Konde Gang kwa ujumla psychological, wakajikuta hawamuaffect yeye, bali wanazidi kumuumiza mama na mtoto badala ya kumuumiza Harmonize. Kwa hiyo nikwambie tu kitu kinachoendelea ni wivu. Binadamu ukiwa na wivu, ukiwa una hofu ya Mungu, lazima utafanya vitu vya kipumbavu. Kwa sababu hii ni kundi tu, ni genge na lebo ya watu wamekaa Kusanyana, bwana wewe tunakutumia, hebu push hichi, tumdestroy, tumtoe kwenye line, tumtoe kwenye njia, tubaki sisi. Lakini njia ulizozitumia, wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Tukubali tukatae. Kwa sasa hivi ni wakati wa Konde Gang, sasa hivi ni wakati wa Harmonize. Hili liko wazi. Kuna vitu tusitumie nguvu. Kila kitu kina, wanasema mzungu anasema everything start and have a limit. Kila kitu kinaanza lakini kina mwisho wake. Kwa hiyo wakubali kuwa sasa hivi ukisema lebo utazizungumza lebo mbili kubwa, Kings Music na Konde Gang, ambayo Kings Music inabeba hadhi ya Tanzania, uzalendo wa Tanzania. Konde Gang endorsement, mziki wenye kuelimisha. Nani alikuwa anamtazama? Nani ambaye kati yenu alikuwa anamtazama Angela kama mtu ambaye alikuwa amekata tamaa? Wote tulikuwa tunamtazama hivyo. Nauliza nani hapa mwezi kusema, lakini wote tulikuwa tunamtazama Angela ni mtu ambaye amekata tamaa, hahitajiki na jamii. Ndio maana halisi ya lebo inamchukua mtu ambaye mwenye uhitaji. Huwezi kumchukua mtu ambaye anaweza kula, anaweza kulala, anaweza kuingia studio akasema mimi namsaidia huyu. Lakini angalia Konde Gang kwa ujumla wake walimfuata mtu ambaye mwenye uhitaji. Kwanza alikuwa hawana muonekano, lakini alikuwa na matatizo ya kiafya. Wakasema tunakuchukua wewe na tunafanya endorsement kwako. Hakuna lebo ambayo ingeweza kufurahia iko kitu. Hakuna lebo hata moja ingeweza kufurahia hicho kitu. Wametoa album hazifiki hata Mburahati. Njia pekee ya kufanya ni kubadilisha upepo, kumpoteza kwenye reli Harmonize. Lakini niwaambie, katika wasanii ambao nikitaja watatu wenye hofu ya Mungu, Harmonize yupo. Alimtanguliza Mungu, na ndio maana umeona hili limepita na bado yuko strong. Na wanasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi, yajayo yanafurahisha. Na nisiwafiche, kupitia mwezi huu wa Ramadhani ambao sisi nilikuwa naongea na Harmonize wakati nakuja huku, kupitia huu mwezi wa Ramadhani nilimwambia jikite kwenye ibada, acha ushirikina, acha nini, acha wacha wafanye wao, wewe jikite kwenye ibada, mpigie goti Mungu, wataadhirika hapa hapa duniani. Na Mwenyezi Mungu alisema mwenye kunililia mimi, mwenye kunipigia goti mimi, lazima majibu yake yawe hapa hapa duniani. Kwa Mungu mahesabu tu. Mimi nashukuru, mimi naomba niwashukuru waandishi, nitoe nafasi hii kwanza niwashukuru ndugu yangu Rama mkurugenzi kwa hapa Tanzania, niwashukuru sana, lakini niwaambie tu milango iko wazi. Kama mkitaka kuwasiliana na sisi, saa ipo masaa 24, nini simu ipo masaa 24. Ungezitaja namba za simu ambazo unaweza ukatupata muda wote, masaa 24 ukatupigia na tukaja kukuhudumia.
Yani 0626 328 244.